Maisha, kumshuhudia Kristo. Tusiogope kusema mimi ni mke wa mtu, au tusiogope kusema mimi ni mume wa mtu. Tusiogope. Na mtu akikuchezea chezea, tembea na hati yako kwenye simu. Hati miliki ya mume wangu hii hapa, hati miliki ya mke wangu hii hapa. Mke wa mwenzio usijipitishe pitishe. Hey, mwambie hivyo. Mwambie tu kwamba mimi nina hati miliki na haki miliki hii hapa kwenye simu yangu. Kweli eh. Sasa una la kuendelea? Ah, inawezekana. Hapana, huna adabu. Nimekuonyesha certificate ya ndoa, halafu unasema tena tunaendelea kufanya nini? Sasa mambo haya yote tunashindwa. Mpaka mabinti zangu chuo kikuu mnanyolewa kwa kisu, nywele zinakatwa katwa. Ni kwa sababu ya kutokufahamu na kukomaa katika malezi. Jumuiya zetu jana nilisema ziwe ni taasisi za kifamilia za kulea watoto. Tuwalee watoto wetu vizuri, wawe na maisha yanayompendeza baba na mama na majirani na Mungu. Na katika jumuiya ndogo ndogo tuwe na walezi pia wa watoto wadogo. Watoto wetu wakue katika kumtafuta Kristo.